Leo nikiwa hapa nataka niambie watu wa Bungoma yale Bwana Khang'ati amefanya, yale wenzetu wamefanya na huyu rafiki yao Muhindi is null and void. Might is not right. Mnaweza tumia polisi Bwana Didmus kupiga sisi risasi na tear gas. Wewe umeenda ukafanya mkutano, si kuona ukipigwa tear gas. Mbona sisi tukija kufanya mkutano kutetea watu wa Bungoma, mbona mnatupiga tear gas? We have the freedom of expression like you have. Bandu be Bungoma, fwesi khulya kamasafu kenywe. Ba Didmus bano basapota omwindi nende Wamalwa nende Zakaria bakhupinga omwindi ino. Fwesi khuli kamasafu kenywe. Muchunge lisafu sina lyo mwera.
Ukiona waziri huyu Eugene anapiga kelele hapa, anapiga kelele hapa, yaani kwa sababu siasa yake ya zamani iliisha. So what he's doing is trying to resurrect his already stifled political career. And that one we cannot accept. We will not accept that one. Mimi nimekuwa mjumbe kijana kabisa. Kwangu kule Kimilili, what I have done, the record that I have set together with the people of Kimilili constituency, I have a full inventory of what I have done for the people of Bungoma, for the people of Tongaren, that I will use to campaign to be governor of Bungoma. Nzoia Sugar is not part of it. Kwa hivyo yeye akisema hapa, bwana waziri ukisema hapa, at 2027 it will be a choice between those who support Rai and those who support farmers. Those of us who are supporting Rai is because we are supporting farmers. We want the farmers to be paid their money for every ton of cane delivered. Maneno mengine ya Eugene Wamalwa huyu wachana na yeye huyo ni mtu alipotea. Mtu alikuwa waziri wa maji, hata maji hakuleta hapa Bungoma. Akakuwa waziri wa majeshi, hata kanisa hii Salvation Army apandishe tu lieutenant akuwe major, hakupandisha huyo mtu yote. Ni mtu bure kabisa. Akiongea even the people of Bungoma should even begin to cry because he represents a failed leader. Sasa serikali yako ilisambaratika ya Uhuru Kenyatta. Sasa hauna kazi, you are not employed, hauna kazi. Ndio uko na pesa kwa mfuko, shamba yako hiyo ekari 176 umekodesha, mtu amepata miwa anauza hapa kwa Rai. Sasa unahangaika hapa sababu umekosa kazi, hauna kazi, unafuata mtu ati wa Munyoro, ati nini, ati anataka kuwa rais wa nchi ya Kenya. I want to tell you, baada ya nyinyi kunipatia nafasi ya kuwa gavana yenu, kama itafika wakati 2032 na mtu ya kusimama rais amekosekana, ati mwene yako peke yake ni huyu waziri Eugene Wamalwa, mimi nitasimama urais na huyu Eugene Wamalwa saa 2 asubuhi ameanguka miguu iko juu analilia kwake nyumbani. Nyinyi mnaona huyu Eugene anaweza shinda mimi kura kweli? Huyu anaweza shinda kura kweli huyu? Huyo ni mtu bure, mtu fake. Ndio analia hapa anasema ati yeye alifanya mkutano ati sijui wapi huko ati akamfukuza. Hata mimi nikafanya mkutano kule Kongoli, wananchi wakakuja wengi wakiwa wamefurahi sana. Ati kwa nini yeye sasa alipigwa tear gas na mimi sikupigwa tear gas? Si mimi ndio serikali? Si yeye alikuwa serikali alafu akaondoka, sasa mimi ndio nimeingia. Si mnasema Eugene out, Didmus in. Siko namna hiyo? So wakati yake ya kuongea on behalf of our community iliisha. Mwenye anaongea on behalf of our community ya Bungoma ni mimi Didmus Wekesa Barasa.